Habari gani mpendwa mtazamaji wa Sunrise TZ? Majina yangu matatu naitwa Fasadi Mohamed Salanga kutoka Sunrise Ujasiriamali ni Ajira. Leo nimekuletea video hii hapa inakuonyesha namna gani unatengeneza sabuni za mche za magadi. Usika nami mwanzo mpaka mwisho. Kama mpenda video hii usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Naitwa Mwalimu Salanga. Weka comment hapo chini, jiunge kwenye darasa letu la WhatsApp, utajifunza mambo mbalimbali yanayohusu sabuni. Hatua ya kwanza, naanza kupima caustic soda. Moja ya mahitaji ambayo inahitajika kwenye kutengeneza sabuni ya magadi ni caustic soda, maji, mafuta, sodium silicate, hydrometer na vitu vingine kama vile rangi na vitu vingine. Kwa hiyo hapa naweka caustic soda, kisha napima maji yangu kwa kiasi kile ambacho kinahitajika, halafu nitakwenda kuweka caustic soda ndani ya maji. Pima maji yako vizuri kabisa, halafu unaenda kaweke kwenye ndoo. Hakikisha unatumia ndoo ya plastiki, usitumie ndoo ya chuma. Tumia ndoo ya plastiki kuchanganya mchanganyiko wako, kwani caustic soda ina hali ya kureact kwenye chuma. Baada ya hapa, unaweka maji yako vizuri ambayo umeyapima, hakikisha yako masafi, hayana shida yoyote. Anza kuweka caustic soda yako vizuri kabisa. Weka caustic soda yako, hakikisha unavaa gloves, maski, miwani na viatu. Koroga caustic soda yako pole pole hadi iyeyuke yote. Hakikisha unavyokoroga caustic soda yako inayeyuka yote. Koroga vizuri kabisa iweze kuyeyuka. Ukikoroga vizuri hapa itayeyuka. Hakikisha unakoroga vizuri kwa sababu kuna ingine inaenda kukaa chini moja kwa moja. Kwa hiyo usipokoroga vizuri utakuta caustic soda yako iko chini imeganda, siku ya pili unaikuta imeganda. Baada ya hapa unaifunika, unaiacha kwa masaa 24. Unaiacha kwa masaa 24. Hii hapa ndo siku ya pili baada ya masaa 24. Hii ndo moldi au boksi au kifyatulio cha sabuni. Pia nina vibao hivyo ninavyovionyesha hapo vya kukatia. Kwa hiyo lazima udesign kibao ambacho utatumia kukata sabuni yako. Hapa nataka nifungue hii mold ni kuonyeshe namna gani naweza kuweka karatasi humu ndani ili iweze kutumika wakati wa kutengeneza sabuni. Karatasi yetu ni hii hapa nylon ambayo tunakwenda kuiweka ili kuzuia mchanganyiko wetu usipenye na usitoke. Hawauweki tu ovyo ovyo. Angalia namna gani mimi naweka hapo hiyo nylon, na wewe itakusaidia kufahamu namna gani unaiweka. Hatua ya kwanza unaitandaza juu ya mold yako. Umeona? Kisha unachukua engo moja moja kwa kufanya hivyo. Unachukua upande mmoja mmoja. Kwa kufanya hivyo unainua na upande huu pia nainua pia. Nafanya hivyo, nakandamiza chini pale. Unainua. Na upande huu pia unafanya hivyo hivyo. Tunafanya hivi kuzuia sabuni yetu isiwe ya duara pale chini. Pale chini pasiwe na duara. Naposema na duara, kama umewahi kukosea utajua. Ukiweka hiyo karatasi vibaya chini kunakuwa kama duara hivi. Kwa hiyo unainua kila upande, upande huu unafunga na loki zake kama hizo unavyoona hapo.
Na upande huu pia unafunga hivyo. Unaweka vizuri kabisa kama hivyo, kisha unafunga na roki yake. Hii vyote inafanyika siku ya pili. Caustic solution yetu iko tayari. Mold yetu hii hapa saizi iko tayari, kila kitu hapa. Nadhani umeona hapo. Imeshawekwa safi kabisa. Hivyo ndo inavyotakiwa iwe. Okay, unaona iko hivyo safi kabisa kama unavyoona hapo. Hivyo ndo namna ambavyo inatakiwa iwe. Umeona? Kwa hiyo hapa sasa mold tayari tumeshakamilisha. Na katika hatua za utengenezaji ukiingia darasani kwetu, kitu cha kwanza tunakuelekeza namna ya kudesign hizi mold, ndio kitu cha kwanza kuliko vyote kwenye uzalishaji. Sasa tunaingia kwenye sehemu ya pili. Sehemu hii wengi sana huwa hawaijui na wengine wanaijua ila wanaipuuzia. Hii hapo nayokuonyesha hapo inaitwa hydrometer. Hii hydrometer kazi yake kupima kiwango cha caustic soda kwenye maji. Kazi yake kupima kiwango cha caustic soda kwenye maji. Sisi tunaita baume au bome kama ilivyozoeleka. Kwa hiyo hayo pembeni hapo sio maji, hayo ni caustic soda. Hiyo ni caustic soda ile ambayo ilibakia, ili tuliichanganya jana, leo tumeichota, tunataka tupime tupate ile baume ambayo tunatumia kutengenezea sabuni. Inategemea, kuna wengine wanatengeneza kwa baume 30, wengine 31, wengine 32, wengine 29, wengine 28. Mimi natumia 30 au 31. Inategemea aina ya mafuta nayotumia na inategemea na aina ya sabuni ambayo nahitaji kutoa. Hapo naipima kama hivyo. Nikishaiweka kwenye maji hivyo, hii ya pembeni hiyo niliyotumia kuwekea ni measuring cylinder. Kipimio. Unaweza ukatumia hata chupa ya lita 1.5. Kata juu kabisa mdomoni kule, weka hydrometer yako kama hivyo, soma baume ina baume ngapi hapo. Inaweza ikazidi au inaweza kupungua. Ila si kitu cha kujua kwamba ipo hivi, kitu cha kujua kwamba hiyo haiwezi kuzidi kusoma hadi 35 au kusoma hadi 43 au kusoma 10, ujue kuna makosa yamefanyika au umeyafanya. Ila tu utakuta imezidi inasoma 32 au imepungua inasoma 28. Kwa hiyo kama imepungua unaongeza caustic soda, kama imezidi unaongeza maji. Hakuna kiwango cha maji kinacho yani sahihi cha kuongeza, isipokuwa tunaongeza kidogo tu, alafu tunakoroga, tunapima tena. Kwa hiyo hata caustic soda hivyo hivyo. Unapoambiwa maji yanaongezwa kidogo, yani haifiki lita 1. Inaweza ikawa milizi 100, milizi 200, milizi 300, 400 hivyo. Haifiki lita 1. Unaongeza, unakoroga ili kupunguza kama imezidi. Kama imepungua unaongeza caustic soda. Nayo hivyo hivyo haifiki kilo 1 au nusu kilo. Kwa hiyo nadhani mmenielewa hapo. Na huwa caustic soda zinatofautiana nguvu, ndio maana tunapima baume. Umeona hii hapo? Hiyo inasoma hapo baume 31. Nadhani umeona hapo vizuri. Mstari wa 30 huo mkubwa, chini hapo moja, hiyo 31 ndio tunatumia hapo. Kwa hiyo hivyo ndo namna ya kupima baume. Baume ni kiwango cha caustic soda kilichopo kwenye maji. Ili ujue hydrometer yako inafanya kazi vizuri au haifanyi kazi vizuri, ichukua hydrometer nenda kaweke kwenye ndoo ya maji iliyojaa. Inatakiwa isome 0. Maji hayana caustic soda. Maji ya kawaida yasipokuwa na caustic soda inatakiwa isome 0. Ikisoma 0 ujue hiyo hydrometer mzima, kwa sababu kwa maji ya kawaida inatakiwa yasome 0, isisome namba yoyote ile. Kwa hiyo ndio hivyo namna ambavyo unatakiwa ufanye, na hivyo ndo namna ambavyo inatakiwa iwe. Kwa hiyo hivyo ndo jinsi ya kupima kwa kutumia hydrometer. Kama una vipimo, kama una hydrometer, jiunge kwenye madarasa yetu ya WhatsApp, tutakuelekeza namna gani ya kufanya. Haya sasa, nimeshaandaa moldi, nimeshapima, nimepata majibu sawa kabisa, iko sawa. Kwa hiyo kitu ninachokifanya sasa hizi nakwenda kumimina mafuta yangu. Kwa hiyo hapa kama mafuta yako yameganda, yayeyushe. Chukua sufuria, chemsha maji, juu ya sufuria pale weka dumu lile lililoganda, yanayeyuka safi kabisa. Ni mwiko kutengeneza sabuni kwa mafuta yaliyoganda. Kwa hiyo hapo umeona kabisa mafuta yameyeyuka, yako safi kabisa.
Kwa hiyo hivyo ndo namna ambavyo unatakiwa ufanye. Kitu kingine, utaanza kuchuja mafuta yako kwa chujio. Wengine wanaita chungio, mimi naita chujio. Wewe weka kwenye comment kwenu mnahitaji hilo. Chujio au chungio. Ila unachuja vizuri, kama kuna vitakataka vyovyote vile vibaki hapo. Baada ya hapa nakwenda kupima caustic soda solution. Hii ndio ile ambayo tuliichanganya jana. Tunakwenda kupima kwa kiwango ambacho kinatakiwa. Katika utengenezaji wa sabuni usilabdie. Kuna watu huwa wanaogopa gharama. Kwa hiyo akitafuta Saranga akimwambia bwana kujifunza 50,000 au 20,000 au 30,000, anaona mbona hii gharama kubwa, ngoja tu nikadirie vipimo nitengeneze, nadhani nitapata tu kile ambacho nakitaka. Usilabdie. Hii caustic soda ukikosea kidogo tu, ukipunguza kidogo tu sabuni haigandi. Ukizidisha kidogo tu sabuni inakuwa ngumu zaidi. Kwa hiyo kuna vitu vingine huwezi kukwepa gharama. Kwa hiyo kama unahitaji mafunzo zaidi, jiunge darasa letu la WhatsApp, tutakuelekeza namna gani ya kufanya, namna gani ya kubrand hayo mafuta, namna gani ya kuweka add fillers. Fillers ni substance ambazo zinayeyuka ndani ya maji. Umeona? Namna gani ya kuweka bulking agent. Bulking agent ni vitu ambavyo vinaongeza wingi wa sabuni. Umeona? Kwa hiyo namna gani tunazitumia hizo zipo kwenye darasa letu la sabuni ya magadi, mche na mche kama jamaa. Unafundishwa kwa WhatsApp. We namba yangu hiyo ichukue, au kwenye description kuna link itakupeleka moja kwa moja WhatsApp. Nitumie message, Mwalimu Saranga, nataka kujifunza darasa la sabuni ya mche. Mimi nitakupa mwongozo, utausoma, utaulipia, nitakuunganisha darasani, utaanza kujifunza. Kule tunafundisha kama mtoto, yani kuanzia, yani kama hujui mpaka unajua. Hiyo tunayoweka hapo inaitwa sodium silicate. Hii ni moja ya fillers. Hii ni kazi yake kuongeza ugumu wa sabuni. Umeona? Hiyo kazi yake kuongeza ugumu wa sabuni, hardness of the soap. Hiyo. Kwa hiyo hiyo sabuni inakuwa ngumu, inachelewa kuisha. Maana ya kuwa ngumu inachelewa kuisha. Pia inapunguza muwasho wa caustic soda solution. Kama umefanya vipimo vyako vimezidi, basi napunguza. Hapa naichukua ile caustic solution na kwenda kuweka kwenye mafuta yangu. Caustic solution hii nimeweka sodium silicate. Baada ya hapa naanza kukoroga. Hakikisha umevaa gloves, maski, mewani, viatu, kwa sababu hiyo caustic solution inawasha. Na ikikuwasha jitahidi kunawa kwa maji. Kama una kidonda basi jitahidi kunawa kwa maji tiririka safi kabisa. Maumivu yakizidi muone daktari. Kwa hiyo hapa unakoroga vizuri kabisa kama hivyo unavyoona. Unakoroga mchanganyiko wako safi kabisa. Umeona kama hivyo. Hakikisha unakoroga hadi ule mchanganyiko wako unang'aa. Ukianza kung'aa unachota mchanganyiko wako kiasi pembeni. Umeona? Unachota kiasi, inawezekana kama lita 2 au lita 3 au lita 4, ni wewe tu jinsi unavyotaka. Alafu pembeni unaweka rangi kama hivyo unavyoona. Ile rangi ni rangi ya blue. Baada ya hapa unachukua mwiko mwingine au mti wa kukorogea mwingine, unakoroga kwenye hii ndoo yenye rangi chap kama hivyo unavyoona. Kwa hiyo unakuwa na michanganyiko miwili, mmoja mweupe, mmoja wa blue, au mmoja unaita wa kaki, mmoja wa blue kama hivyo unavyoona.
Naongeza ule mchanganyiko mweupe na ule sasa mwingine uliobakia ni huu hapa. Hakikisha unakoroga hadi chini. Baada ya hapa nakwenda kuweka kwenye moldi yangu. Kwenye moldi naanza huu mweupe naweka kiasi, halafu nafika huu wa blue naweka kiasi. Umeona ninavyoweka hivyo? Ibia lonja hiyo, chukua hiyo jinsi ninavyoweka. Kwa hiyo nachukua mweupe tena na kwenda kuweka, ikiwezekana na umaliza wote. Nimetengenezea kwenye hako kachumba saizi kwa sababu nje mvua ilianza kunyesha, kwa hiyo itakuharibu sherehe. Kwa hiyo hivyo nikaweka ule wa blue tena na juu namalizia mweupe hivyo. Kwa hiyo unakuwa unaweka blue nyeupe, nyeupe blue nyeupe blue, unamaliza kama hivyo unavyoona. Ukishamaliza hapa, chukua mti, anza kuchora maua. Maua ni namna wewe unavyotakiwa kuchora. Unaweza ukachora zigzag au unaweza ukachora S kutoka engo moja kwenda engo nyingine. Ona mimi nitavyochora. Naweka hivyo, nazungusha hivyo. Unaona? Ya, hayo ndo maua hayo. Unaweza ukaenda upande wote ambao unahitaji kwenda. Hivyo. Umeona sehemu ambazo sijapita, napita hivyo. Umeona? Nachora maua hapo, fantastic. Kwa hiyo hivyo ndo namna ambavyo inatakiwa. Kwa hiyo baada ya hapa mchanganyiko wako uko tayari kwenye moldi, unauacha kwa muda wa masaa kama 12, tayari uko tayari kama huo unavyoona hapa. Hapa sasa twende tukaukate mchanganyiko wetu ili tuendelee na hatua zingine. Okay, sasa jinsi ya kukata hapa ni rahisi kabisa. Hapa jinsi ya kukata ni rahisi kabisa kabisa. Kwa hiyo acha tuone namna gani tunafanya hapa, jinsi gani unaweza kukata. Hatua ya kwanza, unaisimamisha sabuni yako kama hivyo. No, unailaza vile vile kama ilivyo. Ukishamaliza hapa, inatakiwa uwe na kopa waya au mshipi kama huo unauona hapo. Huo ndo tunatumia kukatia mche wetu. Hivyo ni vibao ambavyo tunatumia kukata. Umeona? Hivyo ni vibao tunaweka upande. Kwa hiyo katika kukata kuna kanuni mbili ambazo zinatumika. Kama sabuni imelala, basi kibao unalaza. Kama sabuni umesimamisha na kibao kinasimama. Nielewe hapo. Kama sabuni imelala na kibao unalaza. Kama sabuni umesimamisha na kibao kitasimama. Kwa hiyo ni rahisi sana. Umeona hapo? Kwa hiyo sasa huo upande ndio weka ndo mold yangu ni design, huo ndo urefu wa mche. Kwa hiyo huko ndo namna ambavyo wewe unatakiwa ufanye. Ila upande wa kukata ni ule upande wa pili ambao mdogo. Huku na kuonyesha tu ambavyo mimi jinsi nimedesign hivyo vibao vilivyo na namna ambavyo vinatakiwa viwe. Hivi viko vichache, vitakiwa viwe vingi vipite hadi hapo hiyo. Hapo kama viwili vimepelea hapo. Ila tutakata tu, nitaonyesha namna gani natakiwa kukata. Kwa hiyo sasa hapa naenda kuanza kuweka kimoja na naendelea na kingine. Kwa hiyo kitu kingine natakiwa uwe na kitu cha kucholea. Huku ndo upande ambao tunatumia kukata. Kwa hiyo kabla ya yote hapa lazima uweze kuchola. Unachola alama ambazo zitakuongoza wewe wakati wa kukata. Upande mmoja unachora, upande wa pili unaweka kibao. Hapa jifunze kwa makini sana, jipe muda. Kwa wale walioko darasani nadhani wanafahamu. Kuna video nyingi sana za namna ya kukata. Usiwaze kuhusu mashine leo hii. Mwalimu, mashine ya kukata sabuni shilingi ngapi? Wekeza kujifunza hapa. Ukishaelewa ni rahisi sana. Hiyo hela ambayo unataka ukanunue mashine, bora ukaongeze malighafi ya mafuta ili utengeneze faida zaidi. Baada ya hapa nachukua mti, nachora mstari yumo ulimoishia hiyo mbao.
Chola hivyo. Hakikisha mti wako unalala juu ya hiyo nini? Juu ya hiyo mbao yako hivyo. Kwa hiyo nikishachora naweka mbao mwingine. Tuna madarasa mbalimbali ya WhatsApp, darasa la ubuyu wa Zanzibar, sabuni za tiba, darasa la batiki za vijora, darasa la mapishi, maandazi ya biashara, mikate ya biashara, cupcakes za biashara, vitu vingi vyenye faida kubwa kabisa. Karibu sana kujifunza kwetu. Mimi naitwa Mwalimu Salanga. Kwa hiyo nachora hivyo hadi mwisho. Unaona hivyo? Nachora hivyo. Kuna kipande kidogo hapo kimebakia kwa sababu hivyo vibao havijatosha. Ingekuwa vimetosha ningemaliza hadi mwisho. Wewe nitumie message WhatsApp niambie Mwalimu Salanga nataka kujifunza darasa fulani. Mimi nitakupa mwongozo utaratibu gani wa kufuata. Umeona mistari yangu ilivyonyoka? Sasa nahamia ule upande wa pili kule. Naanza kukata mstari wa kwanza hadi wa mwisho. Kwa hiyo kule unavyoweka kamba kwenye mstari wa kwanza, huku upande wa pili unaweka kibao, unavuta juu pale ili sitikisike, unaweka kibao cha pili. Hapa naweka kwenye huo mstari wa kwanza. Nadhani umeona hapo. Kwa hiyo upande wa pili kunakuwa na mtu yeye anavuta, anakata. Au mimi wewe unaweza kwenda kule kwenye kukata, huku akawa mtu anakuwekea kamba yako kwenye mstari. Umeona hicho kibao cha kwanza na huku unaweka kwenye mstari wa kwanza. Pale juu lazima uweke kibao cha pili kwa ajili ya kushikia kisiweze kuvunjika, kisiweze kukunjika. Kwa hiyo lazima uweke kibao cha pili kwa ajili ya kushikilia. Ukishamaliza hapo unavuta mdogo mdogo ili kuweza kukata. Unaona hapo? Ziko sawa kabisa. Naweka kibao hapa alafu kisha navuta. Safi kama hivyo. Naweka kamba tena upande wa pili kwenye mistari ile miwili alafu navuta. Huku nitaweka kwenye mstari ule wa pili. Kwa hiyo kule nitaongeza kibao tena cha pili. Kwa hiyo kile cha pili kimeshawekwa pale, kwa hiyo nitaweka pale kamba juu ya kile kibao alafu nitavuta. Nitavuta hivyo. Sabuni yako ukichelewa kuikata inazidi kuwa ngumu. Kwa hiyo wahi kuikata ili ikauke muda umeshaikata. Kwa hiyo saizi nitaenda kuweka kwenye mstari wa tatu alafu nitavuta. Navuta vizuri kama hivyo unavyoona. Naenda kuweka kwenye mstari namba 4. Kwa hiyo ukiweka kwa mistari minne kule na vibao vinakuwa chini vinne, cha juu kinashikia. Umeona hapo? Hivyo. Unaendelea hivyo kama kawaida.
Hakikisha usivute bila juu kuweka kibao. Namalizia hicho kwa sababu mbao zetu zimeishia hadi hapo juu. Nimeweka mbao ambayo sio size yake kwa ajili tu ya kushikilia. Kwa hicho cha juu tutakitoa, tutakikata kwa muda mwingine. Ila hizi zingine tutaenda kuzipindua. Baada ya hapa saizi tunakwenda kusimamisha miche yetu. Umeona? Nasimama kama hivyo. Hapa saizi kibao kinaenda kusimama. Tunaposema kusimamisha na kulala, tunaangalia kile kitako cha sabuni yetu ilivyokaa. Umeona hapo saizi kile kitako ambacho sabuni yetu ilikaa saizi kimesimama. Kwa baada ya hapa tunaweka sabuni nani hivyo, tunaweka mbao hivi, alafu kisha tunachora sehemu. Hakikisha meza yako ina surface sawa, isikunje kunje na miche yako itakunja. Pale juu hakikisha pananyooka safi kabisa. Naendelea kuchora kama hivyo. Hivyo nachora vizuri kabisa hivyo hadi hapo. Hapo juu ukikata hayo juu yanayobaki hapo ni mabaki. Kwa hiyo unaendelea kama hivyo. Baada ya hapa natoa vibao vyangu. Nikishatoa vibao vyangu na kwenda kwa kukata. Naweka ubao kule huku naweka kamba yangu. Hii kamba wengi wanajiuliza sana ni kamba gani? Kamba hii unanunua waya wa umeme ule wa ndani kama wiring, afu ule una waya tatu, mweusi na mwekundu, mmoja unakuwa haujavaa, ndio huo hapo. Kama umevaa basi huo unakuaga huo hapo, unakuwa umevaa kijani ndio huo hapo, unaitwa kopa waya. Kwa hiyo hapa tunakata hivyo, kule tumeshachora. Kwa hiyo hapa juu tunaweka tu kibao cha pili hichi hapo, tunaenda kuweka kwenye mstari wa pili. Tunaendelea. Tunaendelea hapo kuvuta kama hivyo unavyoona. Hapo tayari unatoa hayo ya juu, hayo mabaki. Kama utatengeneza next time utayarudia. Nimeshaelekeza namna ya kurudia mabaki. Kwa hiyo hapa unatoa miche yako unaipanga hapo ili iweze kukauka. Hapo unaendelea kupanga kama hivyo. Karibu sana kwenye darasa letu la WhatsApp, utajifunza mambo mbalimbali, utajifunza sabuni hizi, utajifunza sabuni za mche kama jamaa, utajifunza na sabuni za mche kawaida. Namna ya kutumia fillers kwa ajili ya ku increase hardness of the soap na ku increase quality ya soap, na pia utatumia bulking agent kwa ajili ya ku increase quantity ya sabuni, yani wingi au kiwango cha sabuni. Kwa hiyo Karibu sana kujifunza kwetu. Hizi sabuni ni mbichi kabisa, hazijachukua muda mrefu kuzikata. Kwa hiyo baadaye zitakauka, nitakwenda kuziweka kwenye nylon kwa ajili ya kuzipeleka sokoni. Japo hizi nilitengeneza tu sample kwa ajili tu ya kukufundisha wewe uweze kujifunza. Hizo ndo sabuni zetu, nadhani unaziona. Hizo ndo namna ambavyo imekuwa. Nikuage, ni ulikuwa nami mwalimu wako Fasadi Mohamed Saranga. Sera yetu inasema chukua kitu cha kawaida kifanye kwenye hali isiyokuwa ya kawaida. Take the common things and make it special. Karibu sana kujifunza kwetu, ujasiriamali ni ajira. Elimu ni gharama, ila ujinga gharama zaidi. Bye bye.